Tunashuhudia tena ya kwamba kazi ya kiongozi wetu mkuu ni kutuwezesha sisi wasaidizi wake tupate kila kifaa au kila mazingira mazuri ili kumtumikia mwananchi wa mkoa wa Arusha. Maanake Daktari Samia anaondoa kila sababu ya mkwamo wa kiutendaji kutokana na mazingira ama vifaa. Ndio maana ukipita huko utakuta kila sekta aliyoigusa ilikuwa ni kuhakikisha anatatua changamoto ili mtumishi wa umma aweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Leo tunapokea magari yenye thamani takriban bilioni 2, kwa sababu ni bilioni moja point karibia 89. Magari yenye uwezo mkubwa yakiwa tena ni mapya. Moja linabeba lita 15,000 na la pili linabeba lita 5,000. Kwa tafasiri hiyo, mkoa wetu wa Arusha unapata magari yasiyopungua 6 kwa sasa. Maana yake ni upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha na kwa niaba ya watendaji wa serikali katika mkoa huu, naomba kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuona mkoa wa Arusha kwa jicho la kipekee, kwa kuwa magari haya ya zimamoto si tu kwamba yanatangaza usalama wa mali na raia katika mkoa wetu, bali yanatoa taswira pana ya ndoto yake ya kuwavuta wawekezaji, kwa kuwa ni mkoa unaendelea kuwa mkoa salama zaidi. Kwa hiyo niwatoe shaka na niwaombe tuendelee kupata elimu ya zimamoto na tufate masharti yote ya vibali vya ujenzi, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba tumezingatia michoro na miundo itakayopelekea kuhakikisha kwamba nyumba zetu na mali zetu haziteketei. Sasa wenzetu wame advance. Kwa ni maombi yangu ya kwamba huko tunakokwenda pia kwenye majengo mengi mapya ya kisasa tuingie kwenye artificial intelligence itusaidie, inatambua tatizo lilipo na inaitibu tatizo hilo wakati huo, alafu maisha mengine huku upande mwingine yanaendelea. Samia oye! Lakini pia niwapongeze jeshi la zimamoto. Najua mazingira yenu si marafiki sana, lakini mnafanya kazi kwa uzalendo mkubwa. Jambo la tatu, nafahamu ya kwamba mnahitaji pia kuwa na maeneo yaliyotengwa au yenye visima vilivyo wazi kwa ajili ya kuvitumia pale ambapo hatari ya moto inapotokea, ili changamoto ya maji isiwe tena kikwazo na mwananchi anabaki kulalamika kwamba nimetoa taarifa fire hawajaja, au fire wamekuja hawana maji. Kwa fire wakienda hawana maji, mwananchi anasema wamekuja hata hawana msaada. Lakini changamoto ziko nyingi, mojawapo pia visima vyetu vingi vilivyotengwa kwa malengo ya kusapoti kazi ya zimamoto, naona watu wanavizungushia kuta. Hapa tu tuna visima takriban 222 katika maeneo yetu, ambapo hivyo visima vinatakiwa vibaki wazi na vile viko kwenye pointi za kutambua maeneo ambayo moto ukitokea askari wa zimafaya wanajua kwenye eneo fulani la moto tunaweza kukimbia kwenye kisima A. Wakienda pale wanakuta kuna fensi. Kwa hata namna ya gari kama hili lenye kubeba lita 15,000 linakosa nafasi ya kubeba maji hayo. Kwa niwaombe wananchi ambao mnakaa kwenye mazingira, lakini ndugu zangu wa maji, muhakikisha kwamba mnaacha maeneo hayo wazi ili kuwapa nafasi ndugu zetu wa zimamoto kuweza nao kutimiza shughuli zao pasipo kulaumiwa na wananchi. Sambamba na hilo, tuna kazi ya kuongeza hivyo visima ili timu yetu ya zimamoto ipate takwimu ya mkoa mzima, na pale mnapokwenda kuchimba visima vya maji hakikisheni mmezingatia pia au mmewasiliana na ndugu zenu wa fire ili kuweka mazingira yote kuwa rafiki ya kuwapatia wananchi maji kama huduma muhimu ya kuendesha maisha ya kila siku, lakini pia ya kujua ndugu zetu wa fire wana jukumu la kutumia visima hivyo kwa ajili ya kulinda na kuondoa hatari kwa wananchi.